Stage ndio mimi nafurahia zaidi. Nimewahi kuwa pale KNH, at KNH, KNT.
Oh, Kenya National Theatre pale. Tupiga la kroni.
Like, ay, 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 yani hakuna kitu Mwashumbe inaweza kama ile stage. Ukiona hao jamaa pale wakipiga na Kroni pale, na kina Kwach pale.
Yes, Dikwach, David Ndenga, Nyata, Osoro.
Hiyo sasa ndio inaweza.
Yeah.
Wanasema kuna uigizaji pia mgumu kama wa theater stage.
Ukipita theater hakuna mahali unashinda.
Na ukipita theater huko sawa, hakuna pahali inaweza kushinda huko sawa.
Chuma ishapitia moto pale.
Yes.
Hapo ile huwa si mchezo ile.
Yes.
Kwanza kabla ukule ile script, manake script ya theater si mchezo.
Yes.
Kweli, kweli.
Alafu pale ni nipe nikupe tu.
Pale 1 2.
Ukitoa mwenzako anakuokota.
Pale kuna take cut.
Ikianza mpaka mwisho.
Imeanza.
Mpaka the end. Karibu sana ndani ya Radio 47, hapa ndipo my brother.
Asante, nashukuru.
Good to see you.
Asante sana.
Kwa TV unaonekana bigi sana, kumbe wewe si bigi hivi.
Kidogo huu mwaka ni kana kwamba uliona vipindi vya kitambo, lakini huu mwaka nilichukua a new journey.
Okay.
Yes, unajua pia kuna walikuwa wamezoea kunicast kwa hizi vipindi, uko na mwili kubwa nini na nini na nini. So you just give a challenge to yourself. So niliamua huu mwaka pia mimi nataka kupiga roles zenye Mwakideu anaweza fanya.
So umeamua kuingia gym kidogo pale.
Aliingia gym kidogo, tupunguze kilo kidogo.
Na diet kidogo.
Alright.
Yes, yeah.
Lakini lazima zipelekane hizo.
Yeah, hizo ni lazima.
So far iko namna gani kuingia gym?
Mwendo uko salama.
Umekata ngapi saizi?
So far 15 kg.
Really?
Yeah, since
Because umekata bro.
January I've done 15 kgs. Almost going to 20.
Hiyo si mchezo.
Almost going to 20, yeah.
Hiyo si mchezo.
I think 15 was 2 weeks ago. Mara tu nilipima mwisho 2 weeks ago. But na feel unaona mshipi kuna mahali ukiona unaanza kurukaruka shimo, unajua basi.
Manake unajua 50.
Ulianza ukiwa na how many kgs?
125.
125.
Yes.
Sasa uko 110.
No, the last time nilipima ilikuwa around 1 111, lakini nadhani saizi niko 105 naelekea 100, yeah.
Wow. Wow.
Na unataka kwenda paka 90.
90. Yes.
Target ni 90.
Kwa hivyo
Target yangu ni 90.
By when? Ama hujajipatia pressure ya Okay.
No, nimejipatia pressure. Nataka by the end of June. Yes.
Oh.
Ukule 90.
Nikuwe nimekula 90.
Hey!
June.
Yes.
Unafanya nini? What are you doing apart from working out?
I'm running a lot.
Okay.
I'm running a lot and then I've just checked on my diet.
Okay.
Just checked on my diet. Punguza, punguza, punguza hizi chapati, chapati hizo nimefuta kabisa.
Chapati, chapati, mandazi, mandazi. Futa kabisa.
Oh, ugali kidogo.
Kukata kabisa. Kwa hiyo kidogo size ya ngumi.
Oh, na mboga kwa sana.
Mboga kwa sana ya.
Lakini ukipata time yako saa ingine kidogo unaweza shika glasi yako.
Glass inaitwa shika. Glass wa shika lakini sio yale ile bia. Ile bia tuliwacha kabisa.
Makali.
Oh, makali.
Manake bia pia ni kitambi.
Wacha tujiue.
Ben Tekee.
Benteke.
Yuko pale katika show moja safi sana inaitwa Connect. Inaitwaje? Si Connect?
Niko two bed sitters na house number 9.
Yes, bed sitter.
House number 9 jamaa fulani mtiaji pale.
Bas.
Ushakuona bed sitter pale kama wochisi wochi kiateka si kiateka pale.
Hata bed sitter pale najiingizanga kwa shughuli ambazo si zangu. I'm just a rider. Lakini nikifika kwa yule mtu ambaye nampelekeanga vitu, najiingiza kwa shughuli hata sina.
Yes. Ambazo hazikuhusu.
Yaani huko tu kila saa.
Nipo tu. Yeah.
Maybe home ni wapi?
Karibu.
Mtani.
Yaani home nyumbani ni wapi?
Deepest mimi natoka Busia County, Funyula constituency. Ramba village to be precise.
Manyala halisi.
Yes.
Okay, kusoma pia ni huko huko?
Kusoma pana, mimi nimelelewa Nairobi. Lakini nimesoma Western pia. High school nimesoma Western, nilikuwa pale St Anthony's.
Alright.
Huko ndo nimesomea. Lakini primary hizo vitu alafu pia campus pia nilikuwa Western, nilikuwa Masinde Muliro.
Okay.
Yeah, lakini primary maisha yangu yamekuwa Nairobi, yeah.
Nairobi. Alright.
Yes.
Mtaa gani Nairobi kuzaliwa?
Nairobi West.
Nairobi West.
Yes.
Mtaa sherehe ule.
Mtaa sherehe sana.
Mtaa sherehe.
Nakumbuka kuna wakati ule kama PC.
Twende tukawake
Huko Nairobi West tupitie South C kashamba kabambe.
Tu kashamba Yeah, so wale watu tumegrow tukiwaona akina Nyashinski, we were in the same primary school.
Nikukumbusha.
Actually Nyashinski alikuwa mkubwa wangu wa scout. Alikuwa mkubwa wa scout pale Madaraka Primary.
Nyashinski kabisa yule, on my honor I promise that to do my best.
Huyo alikuwa akatae, kama anasikia akatae. Alikuwa mkubwa wa scout pale.
Rule number one, a scouts do what what.
A scout's motto, be prepared.
A scout must marry a girl guide.
Haikuwa.
Hiyo haikuwa hiyo.
So ukasomea pale Nairobi West tu primary.
Ah, nilisomea Madaraka Primary. Yes.
Ukatoka primary, ulimaliza kabisa hapa Nairobi.
Nilimaliza primary hapa Nairobi.
Alafu high school ndo ukakwenda Western.
Nikakwenda Western. Unajua kitambo sijui shule za Nairobi walikuwa wazazi walikuwa tuna kasumba. Ukisomea Nairobi utaharibika.
Utaharibika, yes.
Utaharibika, hapana, akisomea hapa Nairobi ataharibika. Ilikuwa tu kasumba tu yao.
Lakini kulikuwa na kaukweli.
Ukipata wengi, wengi walikuwa wanapelekwanga shule za nje, shule za nje ya Ya.
Ushago. Za nje. So ukapiga kule ukamaliza, alafu ukaingia Masinde Muliro bado huko huko.
Ya Masinde Muliro kule. Nikapiga.
Ulisomea nini kule katika chuo?
Mimi nilifanya business management focused on procurement.
Okay.
Yes.
Are you practicing?
Not, I've never, actually I've never practiced.
Lakini kitu wazazi lazima tu lazima tuongelee.
The only ilikuwa Ni kweli.
Because hiyo ni pesa babako alitumia. Hiyo ni pesa babako alitumia.
Alikasirika sana nilipoanza maneno ya usanii, alikasirika sana sana.
Na niulize aje?
Because it's money.
Sana sana sana.
Ulipomaliza, maybe ulijishughulisha hata kutafuta kazi ya procurement?
Sasa unaona ule wakati I remember and I always thank him so much. Kulikuwa na supervisor wangu nilipokuwa attachment under the Ministry of Northern Kenya. Ilikuwa ule wakati wa bro nini, serikali ya nusu mkate ule. So alikuwa aitwa Dhairu. So nilipomaliza aliniambia, because pale attachment I was very good with my job. So akaniambia ukimaliza tu hivi nipigie simu. So nilipokuwa nampigia simu, akaniambia we ngoja ngoja ngoja, unajua serikali imeingia mpya, vitu zimesambaratika kidogo, lakini nipe muda. So pale ndipo nilipokutana na rafiki yangu aitwa Elton. Elton Mwambi. Elton wakati huo alikuwa anapiga hizi shughuli za set books. So jamaa alikuwa anapotea miezi 3, akirudi ana pesa. So nashangaa pale mtaani beza anatuua kabisa. So siku moja tukiwa katika zile tunatopokea uji pamoja, nikamuuliza jamaa, kazi gani wewe unafanyanga jamaa? Tusaidiane, wewe unapoteanga miezi 3, ukija float iko sawa. Akaniambia anapiganga hizi vitu za set books hizi. Nikakumbuka set books walikuwa kujanga shuleni, walikuwa wasichana warembo sana. Nikamwambia mimi ni msanii mkali. Akaniambia hapana, wewe cheza mpira wewe, because I've never done art.
Really? Ulikuwa unacheza ball?
Mimi nilikuwa nacheza ball tu. Mimi nilikuwa nacheza ball all along. Nacheza ball. Even actually my dreams were one day nilikuwa najiambia nitaenda nje nisome coaching. Nije, yani dream yangu ilikuwa coach Harambee Stars. So my vision was actually football wise.
All right.
But nilijua talanta ipo because pale high school kulikuwa na ma interclasses pale. Mkishamaliza exam mkiendelea kwa kufunga ile wiki ya mwisho kulikuwa na competitions mingi. So nilijua talanta ipo. So mimi nikamwambia mimi msanii mkali, akaniambia uongo, wewe enda cheza mpira. Nikamwambia I'm serious. So akaniambia if you are serious, kuna kampuni twafungua, we njoo Jumatatu saa 2. So I went and that's how my journey just picked up.
Started. Kampuni ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa inaitwa Dramatics Arts Ensemble.
Mlikuwa mnakutania wapi, mnapiga mazoezi wapi?
Makadara, alikuwa piga zoezi pale Makadara, hapo YMCA Makadara, hapo alikuwa apiganga zoezi. Yeah, so nilienda hapo and then
Story yako ikaanzia hivyo.
Story yangu ikaanzia hapo kwa sasa.
So ulipiga ma set books pia wewe?
Yeah, set book nimepiga. Nimeipiga vizuri sana.
Traveling theater.
Traveling theater. And I think wachana hata na nini pale theater, the best foundation I got was in set books.
Set books.
Yeah, because unajua set books kuna wakati kitabu kimoja unaweza piga roles karibu 5. Na wale directors walikuwa wakali.
It's true.
Sababu gani? Walifunzwa na ule mzungu Falkland.
Wewe ni kubadilisha tu costume tu.
So yule ni yule anakuambia nataka unapiga roles 5 na hataki kuona ile character ingine ukiwa umetoka.
Kwa hiyo role mpya.
So ili to train to have a range. Kuwa na range and na to switch into character instantly. Unaona? Kuna watu wanakuanga na shida ya kutoa machozi. Mimi ni instant.
Na unalia.
Instant. Ndasonga tu kando hapa niangalie kando.
Ukirudi unalia.
Unalia.
Inatoka.
Hey.
Because hiyo ili to sharpen, because those guys were like so serious in a way that sitaki kuona, na akikuona akiona kana kwamba zile character ni kama zina marry each other, umekatwa pesa.
Okay.
So hiyo mshahara sio mrefu, sio mkubwa, lakini kumbuka, so unajua kata hata 100 ni inauma.
Kwa hivyo pale ukaingia katika set books.
Yes.
Mambo yako yakaanza kuwa fresh.
Yeah, tukapiga piga pale.
Ndio. Ukaanza kuingiza hela.
Kaanza kuingiza hela.
Ukajikutaje katika screen? Maana unajua set books na screen vitu mbili tofauti.
Ah, tofauti.
Hata audition ya set books na audition ya screen pia ni vitu mbili tofauti.
Yes.
Ukajikuta aje sasa umevuka katika ng'ambo ya screen?
Yes, so nilipokuwa napiga ile set book ile, ndio ndoto ilikuwa siku moja, unajua you need to dream. So nilikuwa nataka kila siku nitamani kuwa kwenye TV. So siku moja nikiwa pale tuko rehearsals pale Pumwani, Pumwani Social Hall hapo hivyo.
Kuna kipindi ilikuwa inashutiwa hapo Calif. So walihitaji extra. Kuna jamaa alikuwa amechelewa. So nilikuwa napita naenda dukani because tulipotoka Lang'ata tulikuja tukahamia hapo Calif hapo. So nilikuwa nimetumwa na mama naenda dukani. Nikaona watu wana shoot. So kitu nikaenda nikasimama tu. Nikaangalia, alafu kulikuwa na msanii alikuwa amechelewa. Alifaa kuja kushoot role fulani na alikuwa amechelewa. So nikasikia wanapiga piga kelele, "Huyu jamaa ako wapi? Huyu jamaa ako wapi?" Ah, mimi nikakaribia jamaa fulani, nilikuwa namjua lakini alikuwa hanijui. So nikaenda nikamwambia, "Ni aje, nasikia mnatafuta msanii, mimi kuanga msanii." Akaniuliza, "Wewe ni msanii, unaweza act?" Nikamwambia, "Eh, naweza act." "How fast are you with the lines?" Nikamwambia, "Very very fast." So Mwadulo, yeah, currently is my director at Cape Studios. Ndiye alikuwa director. Akaja akanipatia script, ilikuwa karibu 3 pages. But akaniambia, "Just get the concept. Unajua saizi muda ni kidogo, huwezi shika hizi mistari zote, just get the concept." But nikamwambia, "Ukinipatia dakika 3 nitazishika." Hiyo ni kitu kingine pia setbook ilitufunza, being very fast with the
Very fast kushika lines.
Kucram.
Yeah. Sababu pale competition iko juu, ukija leo una mistari, mtu mwingine anachukua role yako na
Anaingia.
It's true.
ni hivyo.
Na mistari.
Na mistari anaingia anapiga. So Mwadula nikamwambia nipatie dakika 4 nitakuwa na hizi mistari zote. But then to his surprise nilipata hizo mistari zote. It was a 3 page at the nini script. Na ilikuwa mjamaa kuuza madawa. Ya madawa ama dawa za town town hizi. So mimi nikakumbuka, nikakaa nikakumbuka, hawa jamaa kuna kitu moja wanakuanga nao. Ndio wavutie wale clients, lazima wawe na wimbo. So nikatunga wimbo. Nilipoingia ile set, hata sikumaliza lines zangu. Mwadula alisema, "Let's shoot, we have it."
We have it, let's shoot.
Let's shoot, we have it. Before tuanze tu kushoot, ule mwenye alikuwa anapiga ile role akaingia.
Akaingia.
Akaamua, "Ngoja tu kidogo."
Tulia hapo, tulia.
Subiri tu kidogo tu hapo.
Keti kidogo.
The bad thing, alikuwa rafiki yangu. Alikasirikia sana. Sasa alikuwa rafiki yangu. Akaamua, "Ngoja tu kidogo tu hapo pembeni." Mimi nikapiga shughuli yangu nikamaliza, akaambua, "Sasa unaona hiyo ilikuwa upige. Ishaenda."
Ishaenda.
And through that nikashikwa mkono sasa na kina Victor Gatonye, Mwadulo, Za Maradi. Wakani na hivyo niliingia kwenye sasa screen. Yes.
The last one because tunamaliza kwa sababu ya muda tu. Na kuona kwa comedy sana. Ni intentional ama unaweza kupiga kila kitu?
Mimi naweza piga kila kitu. Nikianza kwanza, I was being casted for serious roles.
All right.
Unapata politician, polisi, nini. So nikajiambia, why these guys typecasting me? I can also do these other roles. So hapo ndo nikaanza kupiga comedy kwenye ule kipindi ya Njoro wa Uba. Sasa kila producer akawa, "Ah, so this guy can be
Comedy.
Comedian.
Can be funny." So wakaanza tena kuni typecast, but sipigi comedy peke yake. Kuna sinema ilishinda juzi inaitwa Nawi. I think if you watch me in that film you'll hate me.
Nawi.
Nawi, yaitwa Nawi. Ukiniona kwa hiyo sinema, kwa wale wameniona kwenye hiyo sinema watanichukia. Yeah, so ni zote, not just comedy. Yeah, I'm capable of na kama kuna mtu anatashwishi, anapinga, aje Kenya National Theatre hii weekendi. Tuko na show pale inaitwa In the Seashell Hum, a play on mental health and everything. Sababu huu ni mwezi wa tano, May. May basically wanasemanga ni ule mwezi wa mental health. So they should come and see now a totally different person out of Friday, Saturday and Sunday.
On Saturday.
This Friday, 15th, 16th and 17th.
All right.